Mnavyoona kwenye picha hapo, Harmonize ameshabeba begi lake, anafata pesa zake kule kwa Diamond Platnumz kule alikotoka. Sasa sidhani kama jamaa atapewa pesa.
Sasa kwa nini Harmonize wakati kwa Wasafi hakukuwa na machawa? Kwa nini Harmonize alipong'atuka tu Wasafi, Diamond kaajiri machawa? Wale machawa nini? Utazitoa hizo pesa ndugu yangu kwa njia yoyote. Utazitoa hizo pesa ndugu yangu kwa njia yoyote.
Lakini Harmonize anamkosea kaka yake ujue.
Sio kumkosea, anamnyoosha kwamba mziki ni biashara. Harmonize alikuwepo kwa Diamond biashara, mbona hakuwepo na wasanii wengine ambao hawaeleweki? Kwa nini alimchukua Harmonize? Kwa nini alimchukua Rayvanny?
Tazama PTV Tanzania ndio habari ya mjini, wewe usiyumbe ukayumbishwa.
Pamoja.
Harmonize anamjua vizuri Dai. Harmonize anamjua vizuri Dai. Vizuri vizuri kuliko mtu yoyote. Anamjua Dai man to man. Yaani anamjua vizuri kuliko hata Diamond kumjua vizuri Harmonize. Sababu Diamond kamjua Harmonize kipindi kile iko naye. Harmonize kamjua Diamond kipindi kile iko naye pale.
Wote walijuana pale.
Kwa hiyo Diamond kumjua Harmonize sasa hivi ni ngumu. Ila Harmonize kashamjua blow na mpaka sasa hivi anamjua kwa sababu kuna watu wanampa data zote.
We, yako pale.
Yeah. Sasa kama upande wa pili wanacheza muziki wa Harmonize, nini kinachoendelea? Utazitoa hizo pesa ndugu yangu kwa njia yoyote. Kama ulivyotoa zile, uliwa milioni 600 ukataka kumnyima zile hatimiliki zake, ukataka uondoke, ndo atavozitoa hizi pesa.
Lakini Harmonize anamkosea kaka yake ujue.
Sio kumkosea, anamnyoosha kwamba muziki ni biashara. Harmonize alikuwepo kwa Diamond biashara, mbona hakuwepo na wasanii wengine ambao hawaeleweki? Kwa nini alimchukua Harmonize? Kwa nini alimchukua Rayvanny? Alijua hii ni biashara mzuri kwangu, nitapata pesa. Mara Lava Lava kamwacha. Amejua hii sio biashara. Queen Darleen amejua hii sio biashara. Akaja kumpandikiza Zuchu. Sasa amejua Zuchu ni biashara. Kwa hiyo hapati hasara, ila ni biashara. Wewe umenisaidia na mimi nimekupa chako. Yaani wewe umekuja kufanya kazi kwangu na nimekupa pesa. Kila mmoja amemsaidia mwenzie. Kama unanilisha kila siku, silipi kodi, silipi umeme, silipi maji, unanisaidia. Lakini mwisho wa siku nikitoka, Dingano usitoke, naomba vyangu vimeshinda miaka miwili yote. Ulikuwa na hala bure hapa, maji kila kitu, umeme, sawa. Mimi ninavuta akaunti, nakugawa ndani ya miaka miwili nakupa labda milioni 50. Bana hii hapa. Ukanitangaza nilimsaidia na lala yule. Wakati 50 uliochukua mimi ningejenga nyumba, ungenisaidia. Milioni 50 uliochukua hiyo. Kama ningeenda kupanga sehemu nyingine, uongo na mimi.
Lakini kijana awe na heshima sasa.
Na wewe lazima una heshima.
Kijana heshimu aliyomsaidia.
Na mwambie naye ana heshima vile vile. Yeah. Kwani Harmonize alivyotoka pale Wasafi, Mwambie alikuwa na chawa? Kipindi Harmonize kwa Wasafi, Mwambino alikuwa na chawa? Nikuuliza kwanza mwandishi, labda turudi nyuma kwanza, nikufundishe kwanza mahusiano ya muziki yanakujaje. Sasa kwa nini Harmonize wakati kwa Wasafi hakukuwa na machawa? Kwa nini Harmonize alipong'atuka tu Wasafi, Diamond kaajiri machawa? Wale machawa nini?
Kwa hiyo Harmonize alivyoondoka pale,
Nimekuuliza swali. Harmonize kipindi yuko Wasafi kulikuwa na machawa pale ndani kwenye lebo?
Hawakuwepo kina Baba Levo hawakuwepo.
Hawakuwepo eh?
Alikuwa diwani huko Baba Levo Kigoma kwao.
Hawakuwepo eh? Kwa nini Harmonize alipotoka Wasafi kuja kujitegemea mziki wake, alipopiga ngoma ya Uno tu, machawa upande pia kwa wengi? Nini tatizo?
Uno la Chibu la Mkondesha Zali.
Nini tatizo? Hao machawa waliwaajiri kwa sababu gani? Waje kumharibia mziki Harmonize.
We.
Waje kuharibu kipaji cha Harmonize.
Wale machawa wale.
Yes. Lakini mwisho wa siku mziki huko hivyo. Kumbe wale machawa ndio wamemsaidia mjomba Mchumari kupanda hewani.
Walisema tunamkomoa dogo huyo.
Wanajikomoa wenyewe. Na wale machawa ndio wale promote yule mtoto.
Okay.
Wale machawa ndio wale Harmonize juu. Kwa sababu walijikuta hawamuongelei babao. Wanamuongelea Kilandage.
Kwa hiyo kumbe Baba Levo kumuongelea Harmonize na muweka juu Harmonize.
Na mimi nasema ndio moja kumpandisha Harmonize. Mwingine Isazam, Juma Lokole,
H Baba hujamsahau.
H Mama. Sasa H Baba sasa alikuwa upande huu. Kabla upande huu sasa hivi. Sawa. Kwa hiyo wale machawa ndio ambao wamempiga kampani Harmonize kwa sababu unajikuta wanashindwa kumuongelea bosi wao, wanamuongelea Harmonize. Sasa watu wajui, huyu Harmonize ni nani? Huyu Harmonize ni nani? Watu wanapia kwa Harmonize ni nani? Watu wameweka bando, huyu Harmonize ni nani? Yes, watu Harmonize ni nani? FB, unajua zile mambo kwa bull bull. Alipoona machawa wamekuwa wengi ndo akamwambia ile nyimbo. Simba zee, sijui nini, sema amshamba. Kwa hiyo unakula demu unatangaza. Kwa hiyo unamletea machawa mtoto mdogo unamletea chawa. Why? Ndo alivyochemka Mwambino.
Okay.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba Diamond Platnumz Simba baba lao anashindana sasa na kijana huyu Makonde kutoka Chitoholi.
Na ndo mziki sasa hivi Harmonize na Diamond wanashindana, kwani kuna mwingine? Juzi hapa ametoa ngoma Asali Alikiba ameshare. Ndio unajua kabisa ubunifu kwake hamna sasa hivi. Wao wameshamwona Harmonize anashare vitu vya kijinga. Yeye akiona Harmonize anasikia mkwaju au unanichanganya, naingia sio anatoa mkwaju wake. Maisha yanaendelea. Sasa yeye akaona bora ashare nyimbo ya Asali. Why? Toka lini? Si unafikiwa? Toka lini Mwambino anafanya hivyo vitu?
Share share hiyo.
Isha. Yeah. Mipango hamna.
Tunaona Diamond Platnumz kanyamaza, hajamjibu Harmonize kudai pesa zake. Unadhani kwa nini uongozi wa Diamond Platnumz wala Diamond Platnumz hakuna aliyezungumza kuhusu madai au malalamiko ya Harmonize?
Wewe ungejibu? Yaani wewe ndio ungemwambia ungejibu? Hao ndio uongozi wa Mwambino mtajibu? Mtu wa pointi 3, kwani hajui yule? Anaelewa?
Diamond yuko busy anafanya mambo yake, huku Konde Boy anasema kwamba miaka 7 no payment, no money, sijainta kitu chochote.
Miaka 3
Miaka 3.
hajapata. Na inatoka.
Lakini Konde Boy kama muongo hivi.
Wao wameshamwona Harmonize anaongopa.
Yaani Harmonize akiamka asubuhi tu tete mimi ndo tembo mimi.
Kuna vitu vingapi Harmonize ameshaongea sasa story yake anaongopa? Si ndio vile vinaonekana wazi. Harmonize haongopagi. Uongo upande huo wa kwenu wa pili huo.
Kwa hiyo kudai pesa, jambo hili ni kweli kabisa la Harmonize.
Ni haki yake na uthibitisho upo, na Harmonize anaanza sehemu moja baada ya nyingine.
Sasa mbona hajajibiwa?
Na nani?
Unawadai watu lakini hawajakujibu.
Wewe ungejibu? Mondi sio sehemu ya kujibu, ataenda kujibu sehemu sahihi. Ndio maana amekaa kimya.
Lakini muda unaenda sasa kimya.
Kesi kama zile za madai ndugu yangu zinaendaga na muda, haziendagi kama wewe unavyonioje hapa. Sawa, zina utaratibu, zina sheria, dokumenti, nani nani awepo, mziki na ule ni mlolongo mkubwa, huwezi kukurupuka tu.
Kwa hiyo Harmonize hajakurupuka swala hili.
Hawezi kukurupuka, kwani yeye chizi? Mbona hajaongea kipindi chote amekuja kuongea sasa hivi? Oya, kujitafuta kwanza, ukishajiweza ndo unaanza yani ukishafanya mazoezi, ukishajiona mtamu ndo unamuomba champagne upigana naye.
Kwa hiyo sasa hivi Harmonize ameshaandaa majeshi yake sasa hivi.
Kakua pesa nayo, kila kitu anacho na sheria nao, ana uwezo wa kumpeleka popote Mwambino, issue ndogo tu. Na ndio maana nimkwambia alikuwa anajitafuta na alikuwa anajua kwamba sasa hivi nikikurupuka kuongea hiki kitu sina bado mtandao. Subiri nitengeze mtandao, subiri nitengeze network, ikikaa sawa basi ni mimi dai yangu.
Umeniambia kwamba Harmonize amekuwa nini sasa?
Amekuwa kiakili, amekuwa kipesa.
Kwa alikuwa hana akili.
Sio kwamba alikuwa na akili bado. Harmonize yuko 94. Bado mtu mdogo huyo.
Si mtoto kabisa, ndio maana zungumza vitu vya kitoto mtandaoni.
Ndio maana nimekuambia 94 bado ni mtoto mdogo. Sawa? 94 bado ni mtoto mdogo kiumri, kidingano na kiushujaa, kiumafia. Huyo ni mkubwa. Mwambino mwenyewe anatulia. Yeah, ndio maana mnyoosha ataka hela. Mwambino maana hajajibu kama kweli yeye mwanaume. Na anamdai kweli hela zake. Na anajua kweli udogo ameshanyishtukia kwenye kipengele ninachomminya. Ndio maana yuko kimya. Yeah, kwa hiyo sisi tunaanza taratibu. Tutapofikishana sehemu ndio tutamwambia haya, umeona? Sasa haya madai, kesi za madai haziwi kama kesi za kunyonga tu. Umebaka hapa leo unahukumiwa. Kuna vipengele, je vipengele. Kama sheria hujui basi unaweza kusema labda kama kidogo dogo na kurupuka.
Je, ikitokea sasa Diamond Platnumz akaja kusema kwamba Harmonize ni muongo, hanidai, hadai chochote na mimi siwezi kumlipa chochote kile. Meneja, utajificha wapi ndugu yangu? Maana tambo zako ni nyingi sana kuhusu Harmonize kumdai Mwambino.
Kwani Harmonize alipompa milioni 500 Mwambino akasema bado mingapi? Akasema bado ngapi? Bado 100. Akaenda Taifa sijui kusapoti mchezo. Akaenda sijui wapi, sijui kwa Bana Boy Zambia, sijui kwa wapi, sijui yule kusapoti nini. Kule 50 huku 50 100. Si ndio? Si waliongea wao? Harmonize alijibu? Hakujibu. Alichokifanya akawatuma wanasheria wakapeleka hela.
Labda kwenye jambo hili nani atapata aibu?
Lipi?
Jambo hili la madai.
Aliyekutuma wewe. Mwambino. Harmonize amedai milioni 500 kalipa. Wakasema bado 100 akalipa. Si ndio? Wakamaliza kesi. Ndio maana yake. Kwa hiyo na yeye anadaiwa, itabidi alipe hizo pesa, ndio maana yuko kimya, ndio maana Harmonize alimwambia bana tunakudai. Harmonize alikuwa anaongea? Hakuongea, alijua kweli hapa ninadaiwa, nimevunja mkataba.
Au sio?
Na yeye anadaiwa, amekula pesa za watu, wamemlipa milioni 600 na amelamba pesa za watu ambazo zinafanya kazi mziki. Na mziki wameshatoa ushahidi.
Yule jamaa alikula milioni 600.
Mziki wanajua mziki wanasema bana, si kweli tulikuwa tunafanya hii kazi. Hii tulikuwa hatujui nini kinachoendelea. Subiri tulifanyie mpango hii shughuli, upewe haki zako. Bana, swali kwa wazi tu. Wala tena mbambamba ile.
Wewe halina chenga chenga ile.
600 yetu ndefu, sisi tunadai ndogo tu. Iko kidogo cha kwetu watakitoa kwa njia yoyote, kwa mdomo, kwa pua, kwa macho. Itatoka hiyo pesa na utanifuata mwenyewe. Itatoka kwa staili gani, kwa muda gani, mtakuja kujuzwa.
Bwana, shukrani sana meneja Dingano. Bila shaka mtazamaji wa PTV Tanzania, channel yako ya kijanja kabisa, umeenjoy mahojiano na meneja Dingano. Kwa hiyo cha muhimu ni kwamba comment hapo chini ni muhimu sana. Je, mwanamuziki Harmonize maarufu kama Konde Boy yuko sawa ama yuko sahihi kudai mapesa manoti hayo kwa mwanamuziki Diamond Platnumz Simba baba lao? Kama mnavyoona kwenye picha hapo, Harmonize ameshabeba begi lake, anafata pesa zake kule kwa Diamond Platnumz kule alikotoka. Sasa sidhani kama jamaa atapewa pesa ama ni aje. Kwa hiyo comment hapo chini ni muhimu sana, na hii ni PTV Tanzania, channel yako ya kijanja kabisa in town, au sio? Yeah man.
Tazama PTV Tanzania, ndio habari ya mjini wewe, usiyumbe ukayumbishwa.
Pamoja.